Obinna, huh? There's a
Tunaweza ruka hiyo tuende story ingine.
Hiyo Obinna.
Yeah, achana na hiyo, we can jump for another story.
Hata si swali mbaya.
Ruka. Uwe mzuri uwe mbaya, just jump.
Ni jump.
Focus na zingine. Hiyo jiweke. Hiyo swali jiweke bwana. Sitaki kukaliwa kwa gari bwana.
Acha nione.
Wewe jiweke tu. Fana.
Hey guys, I'm from watching a very long clip and I got those clips. Na msifanye msiniambie ati leo mumeniita TikTok saa 5. Guys, saa 5 asubuhi. Hata sikuwa nimemaliza kazi. Anyway, we are done with research hapa na pale. This video is going to be very, very lethal, but I pray that I'm going to do it in a very, yes, very lethal. It has a lot of truth. But you all know that even as I do this, I try and do it in a very respectful manner. I'm one of those guys when I'll tell you the truth, pure, pure truth, but I'll try and bring you that truth in a very positive way. I think this is the best channel that you can come across here on YouTube. Greetings, ladies and gentlemen. Good morning, good afternoon, good evening, and what's up, everybody? I hope you're doing good and that everything is okay. I hope that God has taken good care of you and that God has taken good care of your families. And it is my hope and prayer that this video is going to find you guys in good health. Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case you're watching me for the very first time, my name is Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Thank you so much for tuning in to watch today's video. You are amazing and I love you so much. To my new subscribers, please feel at home and feel appreciated. This is a home of positivity, and we shall say that giving up is not our option. The woman sitting on a screen is none other than Victoria Mima, Madam Positivity, Madam Truth. Leo kamvua kamenyesha huku. Najua huku ni ice. Sasa kamvua kakitokea, unasikia ni kama umefungiwa kwa freezer, kwa fridge huko juu. But anyway, it's nature and we thank God. Team Babies wamejaa huko TikTok. And everybody like, yani ukiscroll, ukiscroll, ukiscroll. And of course, you know why that story. In fact, guys, to be sincere with you, nimepata ile clip. Luckily, Getty alikuwa ameikata, alikuwa ameipost, nimeitoa kwa page ya Getty. To be, yani for heaven's sake, I just want to, I am requesting you guys, fellow Kenyans, watching me globally, I'm requesting you once again to listen to this clip. Alafu niambie kama kweli Bebii alikuwa na makosa hapo. Mnajua at times when I do these videos, mostly Team Obinna pale kwa TikTok, at times they feel like mimi nalalianga side moja na mimi sisemangu kweli. But unajua guys, ndio uone nasema ukweli, you must learn to come with facts. Kwa sababu mimi kitu sijawahi penda ni kucrucify mtu na maybe hata una facts. Unaona? Kucrucify mtu na hata hujaelewa ile kitu alisema. So I went back and brought you that clip when Bebii was doing that interview. Juu nimeona hiyo kitu imefanywa TikTok imekuwa kubwa zaidi. But we are not going to give up. We are in this until the end. Where there is lies, we will tell the truth. Where there is propaganda, we will arrest those propagandas. And we will let people all over the world know the truth, right? That is my job. But again, guys, kwa hizi story, we have a lot that we learn. And I am going to tell you in this video. Nimeona watu wengi wana feel like unajua watu wengi sahi, by the way, let me tell you the truth. I once told you a very influential person in Kenya. I once shared with one of my fan. Ni celeb by the way. Aliniambia, "Vicky, unafanyanga video mzuri mzuri sana. Na mimi hata si Obinna na mimi si demwafacebook, but mimi nafuatilianga video zako sana. I think time utakam home, tutakuja hata mimi nikuintroduce kwa fans wangu." You know what I said? And up to today we are still friends. I told her no. I told her I'm just here on YouTube to do whatever God put me on this internet to do. I don't think if I'm in that position ya unajua kuanikwa tu ndiye anafanyanga like kama wase siku moja watakuja kupenda vitu nafanyanga wakam tu juu wameniona. Guys, I am very very afraid. And I know sio mimi peke yangu. Mnaona na pia sio watu wote wako hivyo. Hizi story zinaleta ile uoga ya what if mtu anieke by the way ani post hata kwa platform yake, alafu nipate unajua subscribers wengi, alafu nipepe huyo mtu atakuwa unajua ile ya hata mimi nilimfikisha hapo, like watu wanaanza kukuwa na hiyo uoga.
Yesterday there is a Basach, there is a Facebook page on Facebook called Basach. A certain lady was saying ati alikuwa anatetea upcoming, I think ni Kikuyu artist, akisema ati wakitaka akiwaambia endeni kwa mtu fulani awasaidie mtoe hii wimbo, people are afraid because watu wako zile za sijui what will happen next. But unajua guys, let me tell you the truth. I know this time round watu wana this time watu wengine wanaona kama demu wa Facebook hana asanti, watu wengine wanaona kama maybe demu wa Facebook like ashukuru vya kutosha. But what is that thing that this girl has not done? She did everything. Mimi na yeye nasemanga ukweli hapa, kitu yenye ilifail Obinna kabisa ni when Obinna failed to, hii naye nitaisema mara 1 million times, when Obinna failed to protect this girl. To some extent, even Obinna himself was saying ati our team fans wake ni very toxic. That was very bad. Kuna vitu zingine unaweza kuwa unataka kusema but unajizuia kusema. Not that huwezi zisema, because unajizuia kusema with that question of what next if I've said these things. Because unajua hatuwezi sema ati hatuwezi tumia hiyo clip moja kusema ati maybe no. See, the girl used to go to a lot of interviews. Kuna time alikuwa hosted na Mungai Eve, and you remember guys, the interview with Mungai Eve na Bebii was the most anticipated interview in the Republic of Kenya. Watu walikuwa wanadhani Bebii unajua atafunguka aseme bla bla, but she played it safe. You can go and rewatch that video. That is why I want to stand with the truth and say we don't have to crucify this girl. We don't have to. Na mi mara mingi nimewapea example mingi, nimewapea example za the Big Six. Big Six wamekuwa in this game I think for almost now 10 years. And one of the thing yenye may keep the Big Six together is the way these people are able to protect one another, to defend one another. Online usiwahi kuwa side ya fans. Online by the end of the day lazima ukuwe side ya celebrity mwenzako. Kwa sababu online in Kiluhya tunasemanga ebintu bichenjanga online. Leo unaweza kuwa unapendwa kabisa, kesho unapata we mambo ni mingi inafanyika. Somebody like Karangu Muraya, you know that gentleman. Kuna time Karangu ange post hata kitu Facebook. The crowd was very hostile to him. He wouldn't have posted. It took fellow creators by then ndio alianza kumrudisha kwa game pole pole. Ukweli ama uongo? I'm telling you the truth. Najua utakubaliana na mimi because you watching me while you are angry, but you have nothing to do with me. I am telling you the truth. Online by the end of the day lazima utry kabisa udefend your fellow celebrity, because apart from being celebrity on camera, these people have great projects that they do behind the cameras. Kitu ingine yenye ilifanyika mbaya kabisa ni when it became openly that a group of TikTokers could go open live, insult them on Facebook, mpaka hata wakimbody shame, alafu wanajificha nyuma ya Obinna wakimtusi, and Obinna just remained silent. No sir, no, no sir, it doesn't happen like that. At times you must learn to protect. You must learn to protect someone. You must do. At times silence is never the best option. And now TikTokers now gained that power. That is why unaona saizi, so unaona vile wanafanyanga demo Facebook, wanamuitanga majina mbaya mbaya. But niliwaambia, I once told you, right? I told you hata sahi wakifanya nini, mimi na wewe hatuna uwezo wa kuambia stop and they stop. They cannot, because they feel entitled. They feel that they have that backup. So it means hakuna kitu unaweza waambia. And that is the truth, which is very bad. It is very bad. Kitu ingine yenye tunajifunza ni ukisaidia kwa mtu kwa hii maisha, you do it, how should I put it? Like you do it cause unataka kuona huyu mtu akiinuka. Yesterday tumeshinda kwa live ya Githaiga. Kuna mama mwimbaji fulani, waimbaji walikuwa wamemtenga. Githaiga akakuja through, sijui kama mnamjua. Leo nimetumia example ya Central Artist because I feel their unity, yeah, kitu kama hiyo guys. When you say Victoria, be consistent, it means you are telling me, Vicky, keep pushing your content, because by the end of the day, you want the best for me. And it should be that way. And I told you guys, kwa hii maisha, everybody, you all need one another. You all need one another. You can't do it alone. You cannot do it alone.
Up to today, Mwalimu Churchill is still giving people platforms. True or false? True. Why? Because Mwalimu Churchill, unaona vile amegrow. Amegrow kabisa. But up to today, he still gives people platform because he wants the best for them. He just like want the best for them. He want to see them winning. He want to see them making it. Haiwezi kuwa ati hii example, acha nipeane hii example, it is very necessary. Unajua nimesema nataka kuwasaidia mjue ukweli so that msikuwe watu mnarukia kwa pages za watu huko TikTok na kufungua live kutukana watu na muelewe vitu zingine. Ni lazima tuelezane. Ni lazima uelewe vitu zingine so that before you insult someone, you know why you insulting that person. Yes, you know why you insulting that person. These two, haiwezi kuwa ati Obi akienda kwa interview mahali akisema unajua mimi na demo Facebook sisi tulisaidiana, tulimake pesa. Hivyo ndio alisema, by the way, hiyo si maneno yangu, hiyo ni maneno ya Obinna. We all clap, we all clap. Hey, Obinna, hata mimi nilikuwa na clap kabisa. But Bebii akienda mahali akisema guys, kuko hivi na hivi na hivi na hivi, we turn against her. No. No, no, no. That is hypocrisy. Fellow women, we must rise about this mentality ya to bring each other down even when we don't have evidence. We must stop that habit. We must just stop it. I don't know, guys, how you want to stop it, but I'm saying we should stop this habit. It is very bad. Very, very bad. So it is true. Obi was supposed to protect this girl. Alafu najua sahi akisemanga kitu, Obi akisema kitu kidogo watu wanaichukulia, wanaanza kutumia tena kutandika demo wa Facebook. Unajua sasa demo wa Facebook ndiye aliona, mimi sina nguvu ya hizi matusi zote na hizi drama zote, wacha niachane tu na hii story. Tena kuachana na story ni vibaya tena. No, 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 no. It doesn't happen like that. Let us all first get. Nataka once again sikiza hiyo ka clip uone kama kulikuwa na ubaya, kwa sababu mimi but by the way, unajua mimi naangalianga vitu with positive mentality. Mean positivity mentality. Like mimi nikiangalia clip naona okay, hii clip iko na uzuri mingi, unaona? So focus hata na sijui blah blah. I don't know what you think, guys. Please tell me what you think down there in the comment section. But I think it's a high time now this story should be wrapped up. It is very unfortunate that we're still discussing on things that happened in 2024. Come on, guys. We are finalizing 2025. Soon we'll be in 2026. So you want to tell me that 2 years down the line we want to be talking about the same things? It is not making sense. Bye.